A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani 2026, ndani ya mwaka 2026 ambayo inasadifu na 1447. Bado tuko kwenye aya yetu ile ile moja iliyomo katika Surat Muhammad aya 19 ambayo inasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Tulisema aya hii ina visehemu vitano, lakini tumeamua kuchukua kisehemu kimoja. Tunakusudia sehemu yenyewe ni la ilaha illa Allah. Tulisema la ilaha illa Allah ina masharti saba ambayo tumekwisha yazungumza. Leo tunaingia kuzungumza nguzo za la ilaha illa Allah. Tuliona la ilaha illa Allah ina masharti saba, na tukaona wanachuoni wanatuambia kwamba haitoshi tu kutamka hiyo la ilaha illa Allah, isipokuwa iendane na masharti yake. Kabla ya kutaja nguzo za la ilaha illa Allah, jana nilitoa homework na watu wawili wameniletea majibu yao. Tutasubiri wengine waongeze kidogo, tutawataja ambao wameleta baada ya kupokea wengine. Kisa cha yule bwana aliyekwenda kwa mwanachuoni mcha Mungu ili ampe njia ya kuondoa aibu zake, kinatufunza mambo gani? Kuna mmoja amesema kinatufunza mambo manane, na mwingine akasema kinatufunza mambo manne. Sasa tujaribu jaribu, tusiwe vilaza. Darasa letu la leo litakuwa ni fupi kwa kutegemea na nguzo zenyewe ni mbili. Nguzo za la ilaha illa Allah ni mbili. Na nguzo hizo zinatokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafikiria tumepata karatasi. Sasa kumwekea akiba. Nguzo hizo zimeelezwa kwenye hadithi, lakini sio kwenye aya yenyewe, sio kwenye hiyo aya, lakini pia kwenye hadithi.
Hadithi inasema waqala sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ni kitabu gani chenye karatasi hiyo? Naweza kuulizwa unatoa kitabu gani? Katika vitabu tulivyoviandika kuna kitabu tuliandika Al-Amadu Al-Aqsa, Al-Amadu Al-Aqsa, Al-Amadu Al-Aqsa. Katika vitabu vyetu vile 18 kicho kitabu kipo. Au Sheikh Musa kipo? Ile ni juzu la pili. Kwa kitabu nilicho nacho mimi ni juzu mbili. Sasa hii ni juzu ya pili. Kwa kitabu changu ni ukurasa wa 740. Al-Amadu Al-Aqsa. Naweza kuandika pale kwenye karatasi nguzo za la ilaha illallah ili ukumbuke vizuri. Hakuna karatasi zilizobaki. Zimeisha. Zimeisha. Nitamtolea Sheikh.
Ipo nimemwekea au ni mtu kwanza?
Kama umekesha tayari nia ibaki pale pale. Sheikh atakutolea na karatasi inshallah. Kitabu tayari na ukurasa na juzu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Kuna vitu huwa vinaitwa maarufu. Maarufu sio huyu huyu nafikiria haitwi maarufu, inaitwa maarufu. Kuna vitu vinaitwa maarufu, ukitaja basi vyenyewe vinajieleza kwamba ni hiki. Kama ukisema waqalu al-abadila, waqalu al-abadila, walisema kina Abdala. Ukishasema hivyo tu watu wanajua ni Abdala watatu: Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud na nani? Abdullah bin Umar. Watu wanajua. Ukishasema tu aimatul madhahib watu wanajua. Ukishasema Sheikhul Huffadh watu washajua Sheikhul Huffadh ni nani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutajwa hapo jina, lakini kuna sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nabii, hakuna rasuli, hakuna Muhammad, hakuna. Ukisema tu sallallahu alaihi wasallam inajulikana ni nani. Na yuko mwanachuoni mmoja aliandika kitabu Usdul Ghaba, Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba. Alipoandika kitabu chake, ni kitabu cha juzu nyingi kidogo, karibu juzu 8. Alipoandika kitabu chake usiku akamwona Mtume swalla salam anamtokea. Kabla bome nikata bana. Nini sasa yeye umenikata? Sasa umenikata, sijui kama kitabu chako kitakuwa kina baraka hicho. Alafu Mtume akanyenyekea. Na alikuwa ameandika karibuni mpaka juzu ya 6 hivi. Ikabidi achome zote, alafu akaandika upya. Kwa sababu yeye alikuwa anazungumzia maswahaba. Kwa hiyo alianza tuna Abubakar Siddiq. Mtume akamfuata akamwambia, vipi? Kubwa lao unachaje? Na kuna mmoja alikuwa akiandika Muhammad anasema salama, na mwingine alikuwa akiandika sallallahu alayhi. Mtume akatokea sema, wewe Mwenyezi Mungu amenipa alafu wewe unanipunja. Na sisi Mwenyezi Mungu ajalie Mtume sallallahu alayhi atutokee, tueleze mapungufu yetu bado tuko hai. Anasema Mtume, umirtu an uqatila nasa, Nimeamrishwa, si tutafsiri hapo, uqatilu nas, niwaue watu, niwapige watu, nimeamrishwa niwapige, nimeamrishwa niwapige. Shabani anasema katala, si aliua.
Niwagombeshe. Eh.
Basi kila mmoja achukue tafsiri yake. Umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa niwafikishie ujumbe watu. Umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa niwafikishie ujumbe watu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Rasul, ar-Rasul, mjumbe. Kwa hiyo atakuwa amekuja na kitu kinaitwa ar-risala, ujumbe. Na tafsiri za hizi hivi ni muhimu. Kuna masomo yanaitwa fiqh lugha, kuna masomo yanaitwa lugha kama kawaida, kuna usulu lugha kama kawaida, lakini kuna fiqh lugha, kuna fiqh ya kilugha, yani fiqh ya kilugha. Kuna jambo likija mahala haliwezi kuja katika kawaida yake. Kwa mfano, daraba ni kupiga. Kwa hiyo utasema wa akharuna yadribuna fil ard, na wapo watu wanafanyaje? Wanapiga ardhi, haiwezekani, wanasafiri. Umirtu, nimeamrishwa an uqatila nasa, niwafikishie watu ujumbe, niwafikishie watu ujumbe, hata yaqulu, mpaka fanyaje? Mpaka waseme la ilaha illa Allah. Hili ndio jambo muhimu niloamrishwa. Sio nimeamrishwa niwaue watu. Mtume sasa hakuwa anaua watu. Sio nimeamrishwa niwapige watu, wakawapige watu. Sema la ilaha illallah, nyamkaje? Gonga hao. Aliamrishwa awafikishie ujumbe. Kwa ndio maana alikuwa anahangaika watu wafikishiwe na ujumbe. Mpaka siku moja ipita jeneza la mtu mmoja Yahudi, sababu jamaa kafa kafiri bwana. Jamaa bwana tumemwambia lakini kafa kafiri bwana. Mtume sasa akalia. Kulia, wakamuuliza mbona unalia? Akasema roho imeniponyoka, roho yake, roho ya huyu imeniponyoka hii. Sikuweza kuimiliki kuifikishia ujumbe ukakubali, imeniponyoka hiyo. Sasa sio kulaumu tu watu, wakati mwingine ujilaumu wewe, inawezekana watu hawakuelewi.
Salie Mtume.
Mtu anasikitika kuona jamaa kafa kafiri, roho imeniponyoka hii. Sasa hapa ndipo tunapata nguzo mbili. Nilikusudia kuleta irabu, lakini nikaona tutachanganyana. Tutachanganyana kwamba tuseme hiyo la ni nini, ilaha ni nini, ila kama mtaona inafaa, lakini tutachanganyana, tutaachana mbali. Tutaachana mbali. Amesoma kina Sheikh Omar. Anasema mtunzi wa kitabu, anasema
Badaa binafsi.
badaa binafi, badaa binafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuitamka hapa kwenye Qur'ani na mtume alipoanza badaa binafi, ameanza kwa kukana, kukana, ameanza kukana, ameanza kukataa. Kwa hiyo nguzo ya kwanza inaitwa anafyu, kukana, kukataa.
Kukana nini? Eti, kukana nini? Kukana miungu. Hawezi kuwepo miungu isipokuwa atakuwepo nani? Mungu tu. Ameanza kukana. Hiyo ya kwanza, anafi kukana, kukataa. Lakini haishi kwamba la ilaha ni kukataa Mungu tu. Hapana, haishi hapo. Inaenda kukataa vyote ambavyo havipendi Mungu. Nguzo za shahada ziko mbili, la ilaha illallah, ziko nguzo mbili tu. Ya kwanza ni kukataa, ukatae uwepo wa Mungu asiyekuwa Mungu. Lakini haitoshi. Waislamu wote wanakataa hakuna Mungu isipokuwa nani? Allah. Inatosha? Ataeleza hapa mbele, nalainisha, ataeleza. Haitoshi, ukatae yale yote ambayo Mungu hataki afanye, hayapendi.
Hayapendi.
Ukiyakataa yale, ndio kweli unakataa la ilaha.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina. Na ndio maana mtu mmoja alisema ibada imegawanyika mara mbili, sio aina za ibada ni mbili. Ibada imegawanyika mara mbili tu, atarku wal imtithal, kuacha na kutekeleza. Yaani ibada iko hapo tu. Acha ile definition ya ibada kwamba alibadatu ismu jami'un likulli ma ismu jami'in likulli ma yuhibbu. Acha. Ibada zina aina mbili tu, atarku wal imtithal. Bas, ndio ibada ya uache na utekeleze, lakini unatekeleza na hauja bado, hiyo bado bado. Si tumeelewa na bado hamjanielewa mpaka hapo? Sheikh Juma, ngumu, umeshaelewa bado? Yaani la ilaha illa Allah ni nguzo mbili tu, la ilaha alafu na illa Allah. Hii la ilaha ni kukataa uwepo wa miungu mingine wasiokuwa Allah, unakataa. Lakini hiyo haitoshi tu kukataa kutokuwepo Mungu mwingine, haitoshi. Ukatae yale yote ambayo huyo Mungu ambaye ndiye Mungu hafanyi nini?
Hayapendi.
Hataki. Ndio utakamilisha kwamba ni kweli hakuna Mungu mwingine. Ndio nikatoa mfano, na ibada ni mbili tu, atarku wal imtithal, uache na utekeleze. Mfano, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Alafu usipokuwa mcha Mungu umefunga, usipokuwa mcha Mungu, sikuna haya kule, kuna lengo, lengo kukufunga ili uingie katika, usipoingia kwenye ucha Mungu bado. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala, Mungu hakika swala, yani kama unaswali kweli lazima ikuzuie na madhambi, haiziwii. Ni swala hiyo haijasha kwa lazima ipatikane tarku, uache yale ambayo Mungu hayataki, wal imtithalu, na uyatekeleze yale ambayo Mungu anataka. Kuntum khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil, lazima iwepo hiyo. Imeeleweka hapo? Thumma, kisha baada ya kusema anafyu, Akaleta kitu kinachoitwaje? Kisha bil ithbati. Nguzo ya pili inaitwa al-ithbatu. Al-ithbatu. Nguzo ya kwanza ya la ilaha illallah ni anafyu, ambayo ni la ilaha. Nguzo ya pili ya la ilaha illallah ni al-ithbatu. Uthibitishe uungu wa huyo Mungu. Uthibitishe uungu wa Mungu. Huku umekataa kwamba hakuna miungu wengine ila Allah, lakini pamoja kwamba umekataa, sehemu ya pili unatakiwa uthibitishe huo Allah wa huyo Allah. Ndio uthibitishaji bil imtithali, kwa kutekeleza yale anayo yataka, ufanye yale Mungu anayataka. Funga funga, zaka zaka, swala swala. Sheikh Omar, umeelewa au bado? Huwezi kuwa unasema tu Yesu sio Mungu, ng'ombe sio Mungu, usali. Haijakutosha hiyo, haikupeleki popote. Ukisema watu wanaabudu nyoka, nyoka hawezi kuwa Mungu. Unasali, unatoa zaka, unasoma Qurani. Lazima umthibitishie huyo Mungu anayopaswa kutendewa ya kikweli, ndio utakuwa umethibitisha la ilaha
Illa Allah.
Sheikh Zubair, ndio nimekuacha pale mpaka unaangalia kwa jirani. Jamani, tumeelewana? Kwa hiyo kuwa Muislamu tu, yaati zamanu ala ummati la yabqa min alislami ila ismu. Tunasema itafikia wakati umati wangu utakuwa ni Uislamu wa mjina tu, Abdussalam, Abdurauf, Abdu hivi, vitendo vitakuwa hamna. Kwa lazima utende. Ndio maana ile hadithi almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu hasa ni yule ambaye wanapata amani Waislamu wenzake kupitia ulimi yake na matendo yake. Kama Muislamu, Waislamu wakipata amani, huyu ndio Muislamu. Ye mwenyewe anatakiwa awe na amani au hana? Anatakiwa yeye mwenyewe anatakiwa na amani. Sasa usali, ufungi. Jana mtu mmoja ananiambia, shekhe, naomba unijibu na unijibu kwa kutulia, maanake majibu yako hayo nataka niyatolee maamuzi. Ehe, mume wangu afungi na nilazimisha nimpikie mchana, nipe hukumu. Huyu kaniambia ndio atatoa maamuzi, unamwambiaje? Inabidi utumie ud'u ila sabili rabbika. Ni mbaya sana hiyo, mbaya kweli kweli. Anamlazimisha lazima upike.
Shehe, hapo yaani kwamba tunaenda kwenye ile sema kweli.
Na sasa no, sasa lazima utumie busara. Nitasema kweli, lakini lazima busara itumike. Sasa busara itumike. Nimuulize, ni mgonjwa, ana kitimamu, sasa nimjue. Naweza kusema hafai, kumbe ni mwewe. Mwewe anafunga? Afunge. Nasikia yule bwana hapa ana ugonjwa, lakini hajamwambia mkewe. Kwa lazima ufanye irtibati hapo, lazima uchunguze. Nimeeleweka eh? Somo la leo ni fupi, lakini linahitaji umakini sana. Kwa hiyo Muislamu ambaye ni Muislamu jina, hii la ilaha illa Allah kwake haitamsaidia chochote.
Sallu ala nabii.
Allah haimsaidii. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala, mtu ambaye mwisho wa maneno yake la ilaha ataingia peponi. Hii haiwezi kuwa tuna Mungu, lakini sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia babake mdogo, sema la ilaha illallah kalimatan ahujju bika inda Allah, sema alafu mimi nitaitolea hoja. Hakumwambia tusema leo uingie peponi, alisema nitaitolea hoja. Kwa hiyo lazima hii iwe na hoja. Kwa hiyo nguzo ni mbili, anafyu wal Ithbati. Ndio maana nikasema na ibada ni aina mbili, uache maasi ufanye taa. Basi. Sasa anaeleza, anasema fasara nafyu, imekuwa hiyo nafyu, fasara nafyu, imekuwa hiyo nafyu ambayo ni la ilaha, mpaka hapo ndo nafyu hiyo. Fasara nafyu asasan litauhidi, asasan litauhidi ni nini?
Ndio msingi.
Msingi wa hivi vitu viwili, la ilaha na illa Allah. Msingi ni la ilaha, ndiyo msingi. Ile nafyu ndiyo msingi. Kwenye nguzo mbili, nguzo ambayo ni msingi ni ipi? La ilaha ndiyo msingi. Huku tumeshakataa miungu wengine, umeshawakataa. Sasa itaishia hapo. Fasara nafyu, ikawa ile nafyu asasa litauhid, ndiyo msingi wa nini? Wa tauhid. Na naweza kusema hapa sasa mbona hakusema ni msingi wa la ilaha illa Allah? Sitakiwa aseme hivyo eti. Sitakiwa aseme hivyo eh? Ndio maana kule mbele tutakuwa na kifungu kinachoeleza majina ya la ilaha illa Allah. Tauhid ni moja kati ya jina la ilaha illa Allah, inaitwa kalimatu tauhid, kalimatu jami, kalimatu adham, kalimatu tahlil, yani ina majina majina. Kwa hapo unaweza kusema sasa mbona kusema fasara nafyu asasa la ilaha illa Allah, mbona kusema hivyo? Hakusema, akaamua kutumia jina katika majina ya la ilaha illa Allah, kama hapa aliposema waqala sallallahu alaihi wasallam, bila kusema mtu, inajulikana. Tumeelewana? Wal ithbatu, na ile ithbatu banaan ndio nini?
Jengo lenyewe.
Ndio jengo,
Sallu ala nabii.
ndio jengo. Kwa hiyo ndio maana nikasema ukisema la ilaha illa Allah tu umejenga nini? Watu wataingia kulala eh? Utakuja kulala hapo. Ni msingi. Jenga, kujenga illa Allah, thibitisha sasa. Na watu watakuwa jamaa, msingi una miaka. Ukijenga jengo la miaka, kwa nini asiweka hata mtu kuangalia angalia? Wal ithbatu binaa, manake waswara ithbatu binaa, wala binaa qabla al asas, wala binaa, na hakuna uwezekano wa kujenga jengo kabla al asas, kabla ya nini? Kabla ya msingi. Kwa vinategemeana. Msingi hauna thamani ya kutosha kama hakuna jengo, na jengo haliwezi kuwepo mpaka utangulie msingi. Sasa kuna maelezo hapo mbele ndio nayakusudia hayo sasa, mazito. Wa alaihi, na kwenye huo msingi, wa alaihi, na kwenye huo msingi, aktharu nasi, aktharu nasi, wa alaihi, kwenye huo msingi, aktharu nasi ndio nini?
Na wengi wameishia
Ndio wengi wameishia hapo hapo, wengi wameishia kwenye la ilaha, wameishia hapo. Ni Muislamu katoa shahada, lakini ibada zote aswali. Mwezi wa Ramadhani unaanza na watu wengi, unakwenda unakwenda unakwenda, utabaki na watu wachache. Wale wanaoanza wote ni watu wa la ilaha, ni watu wa la ilaha tu peke yake.
illa Allah.
Kwa Ramadhani inakuja inamchukua mmoja, inamchukua inamtupa nje, wewe toka, wewe toka. Walidha Walidhalika, na kwa kukamata huo msingi, walidhalika, na kwa kukamata huo msingi, yuthabbituna
La
la yathbatuna ala yaqinihim, hawathibiti kwenye yakini yao, hawathibiti. Na unaweza kusema la yuthbituna, nakubali, la yuthbituna ala yaqinihim, hawezi kuthibiti kwenye hiyo yakini. Yaani Muislamu tu usiokuwa na ibada huwezi kuingia. Yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli, huwezi kuingia. La yuthbituna au la yuthbituna ala yaqini, hawezi kuthibiti. Wayanharu alaihim, ndiyo wayanharu alaihim, na inawaziwia watu hao. Wayanharu alaihim, na inawaziwia watu hao, na unawakwepa watu hao ambao wamebaki kwenye asasi, hawajaenda kwenye binaa, inawazuia watu hao maalimu dinihim, matukufu ya dini yao. Na unaweza kusema inakosekana kwa watu hao maalimu dinihim, matukufu ya dini yao. Tuna Waislamu wengi wa majina, lakini wachache wa utekelezaji. Nenda msikitini swala isha, watu wamejaa. Tembea msikitini kwenye madarasa, watu hawapo. Wanakwenda watu kunuia, wakitoka kutoka. Jamani, somo limeeleweka au kumsa? Teremka, kuna namba 2 pale, teremka chini. Mmeiona?
Kwenye ufafanuzi.
Maalimu dinihim, kuna namba 2, teremka huko chini. Anasema lianna alithbata, kwa sababu ukichukua ile ithbata min ghairi nafi, ukaiondoa nafi, yani ukachukua kimoja ukaacha kingine, kama hawa wamechukua nafi wakaacha ithbati, na mtu mwingine akachukua ithbati, anatekeleza sana, lakini kwenye haya ambayo amekatazwa yumo sana. Lianna alithbata min ghairi nafi, kwa sababu kufanya pia ithbati pasipo kufanya nafi ni nini?
La maana.
La maana, la haina maana. Yaani kwenye shahada ukifanya kimoja ukaacha kimoja haisaidii. La maana la, haina maana. Lazima ulete nguzo zote mbili.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli. Kaman ni kama vile mfano wa mtu ambaye, kaman ni kama vile mfano wa mtu ambaye athbata haqqan, ameithibitisha haki. Athbata haqqan, ameithibitisha haki, maa batili yudadduhu, akiwa pamoja na batili inayogongana na haki. Kama ni kama mtu ambaye athbata haqqan, ameithibitisha haki, maa batili yudadduhu, pamoja na batili inayokinzana na haki. Kwa tukisali sana tuna madhambi kwa tumeshafanya sana, lakini hatuyaachi, tumeshaporomoka sana huko, lakini mtu anakwenda nayo tu na kama unaenda nayo tu, ni kama vitu viwili unavigonganisha.
Wakati hivi ni vitu viwili vinatakiwa kwenda sambamba, visigongane. Mpo au mmelala? Kaman, na pia ni kama mtu ambaye kaman, na pia ni kama mtu ambaye yajalu ma, anatumia hukumu ambayo yajalu ma, anatumia hukumu ambayo ikhtalafa nnasu fihi, wametofautiana watu katika hukumu hiyo. Ikhtalafa nnasu fihi, wamekhtalifiana watu katika hukumu hiyo. Min al-itiqadi, katika itikadi, haqqan kulluhu, kwamba ni haki yote. Kamani, ni kama mtu ambaye yajalu ma, anajalia hukumu ambayo ikhtalafa nasu fihi, wameitalifiana watu katika hukumu hiyo, minal itiqadi, katika itikadi, haqqan kulluhu, kwamba ni haki yote. Wakitokea wanachuoni wameitalifiana katika kueleza jambo na wanachuoni wote wanakubalika, basi usijifanye wewe ndio umepatia zaidi, ni kosa hilo. Fanya ile ambayo unaona sahihi, lakini mpe nafasi mwenzio kwamba inawezekana yuko kwenye. Imam Shafi alikuwa anasema kauli yangu ni haki, lakini inaweza kuwa ni batili, na kauli ya mwenzangu naiona batili, inaweza kuwa ndio haki. Waislamu tungeenda hivi kwa vizuri. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu, bal nakdhifu bilhaqqi ala albatil, bal nakdhifu bilhaqqi ala albatil, ilivyo tunaitupa haki juu ya batili. Ilivyo nakdhifu bilhaqqi ala albatil, tunaitupa haki juu ya batili. Fayadmaghuhu, ikaivunjavunja batili. Fayadmaghuhu, ikaivunjavunja batili. Faidha, matokeo yake, faidha, matokeo yake, huwa batili hiyo, huwa batili hiyo, zahiqun, zahiqun, ni yenye kuondoka. Zahiqun, ni yenye kuondoka. Walakumul wailu, na mna nyinyi adhabu. Walakumul wailu, na mna nyinyi adhabu ambao mnachanganya haki na batili au mmekaa kwenye batilu. Mimma tasifuna, kwa yale ambayo mnayasifu. Suratul Anbiya aya 18. Anamaliza kwa kusema, anasema hivi, fama huwa, basi ilivyo kwa mtu ambaye ameacha nguzo moja akafanya nyingine. Fama huwa, basi ilivyo kwa mtu ambaye amefanya nguzo moja katika mbili akaacha nguzo nyingine, ilivyo ila mudahanatun, ni kama mtu anayejipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ila mudahanatun, isipokuwa ni kama mtu anajipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yarujuha, anategemea kunona, anategemea kufanikiwa. Basi ahlul batil, mategemeo haya ni ya watu wa batili. Narudia, Mtume swalla salam anasema umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa niwafikishie ujumbe watu, Hata yakulu, mpaka waseme la ilaha illa Allah, waseme hakuna mola anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Baada binafi, ameanza hapo Mtume swalla salama kuzungumza kukanusha, kukataa. Thumma bil ithbati, kisha akaleta maneno hayo kwa ithbati. Fasara nafyu, ikawa ile kukataa ile nafyu asasan litauhidi, ndiyo nguzo, ndiyo msingi wa tauhidi. Wal ithbatu binaan, na ile kuthibitisha ndiyo jengo. Wala binaa kabla al-asasi, na hakuna jengo linalojengwa kabla ya msingi. Wa alaihi, na kwenye tabia hii ya watu kukaa kwenye msingi bila jengo, aktharu nas, ndiyo imewakumba watu wengi. Walidhalika, na kwa ajili hiyo watu ambao wanabakia na msingi bila jengo, la yathbituna ala yaqini, hawathibiti kwenye yakini yao. Wayanharu alaihim, na inazuia kwa watu hao maalimu dinihim, haipatikani matukufu ya dini yao. Lianna alithbata, kwa sababu kuthibiti, min ghairi nafi, pasina kukana, la maana lahu, hakuna maana. Kufanya ibada bila kuacha madhambi haina maana, utakuwa una nguzo moja moja huna. Kama athbata alhaqa, kama mtu ambaye amethibitisha haki, ma batili yudaduhu, pamoja na kutumia batili inayogongana na haki. Kama yajalu ma ikhtalafa nasu fihi, ni kama vile anavyofanya mtu anachukua hukumu ambayo ikhtalafa nasu fihi, wametalifiana watu katika hukumu hiyo, min al-i'tiqadi, katika itikadi, haqqan kulluhu, kwamba ni haki yote, vyote ni sawa. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, bal nakthu bil haqi, ilivyo tunaitupa haki ala albatil, juu ya batili, fayadmaghuhu, inaivunja vunja, fa idha tahamaki, huwa batili hiyo zahiqun, yenye kutoweka. Walakumul wailu, na mna nyinyi adhabu, mima tasifuna, kutokana na yale ambayo mnayo yaongea, mnayoyasifia. Fama, basi ilivyo huwa kuitakidi la ilaha nafyu bila ithbati au ithbati bila nafi, anasema illa mudahana, haikuwa isipokuwa ni kama mtu kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yarjuha ahla albatil, na utaratibu wa kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa ndio kitu wanachokitegemea sana watu wa batili. Somo limeishia hapo. Nguzo za la ilaha illa ni mbili, anafyu wal ithbatu. Naishia hapo.
Watu kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Ukipaka mgongo wa chupa mafuta unakuwa umejipaka eh? Mafuta yako ndani ya chupa umefunga, alafu unachukua. Darasa limeishia hapo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.